Makamu mwenyekiti Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Fursa hii kuwakaribisha waandishi wa habari na mazungumzo kidogo tuna nyinyi, na nafikiri ni mazungumzo yenye kujenga na kutafuta haki. Kimsingi nilichowaitia ni kuzungumzia kile kinachoendelea sasa hivi kuhusu wakulima wa mkoa wa Dodoma, hususan wakulima wa mazao ya mbaazi. Kuwa na zoezi sasa hivi linaloendeshwa na serikali ya mkoa wa Dodoma la kunyang'anya mazao ya wakulima kwa kigezo cha stakabadhi ghalani. Sasa jambo hili limekuwa likiwaumiza sana wakulima. Serikali ya mkoa wa Dodoma imekuwa ikipora na kunyang'anya mazao ya wakulima bila kuangalia athari mkulima inayomkuta ni ipi. Ni kweli liko neno stakabadhi ghalani, lakini stakabadhi ghalani lina utaratibu wake, kwa sababu sheria namba 10 ya mwaka 2005 na sheria namba 3 ya mwaka 2000 na sheria namba 10 ya mwaka 2005 na kuna sheria namba 3 ya mwaka 2015 na marekebisho yake ya 2016 juu ya stakabadhi ghalani imeweka mambo vizuri kabisa. Na kwa nini halmashauri ya wilaya ya Kondoa itoe ushuru wa mazao, iwalipishe ushuru wa mazao wakulima wa mbaazi hao ambao wanaoleta mazao Dodoma kuja kuuza, na Chemba waje wakatae wakamata ile mazao? Na kibaya zaidi, tarehe 2 mwezi wa 9 kuna mnada umefanyika pale Chemba, kilo imeuzwa kwa shilingi 1840, tofauti na kilo iliyokuwa wakiifukuzia ya shilingi 2060. Hapa ukiangalia wamemsaidia mkulima, wamemdhulumu mkulima. Na bado toka tarehe 2 ile wameuza, bado mkulima hajapewa hela yake. Na mkulima leo analima ili msaidie, anauza, ana watoto kwenda shule, ana mikopo, ana afya, yaani uendeshaji wa maisha wote unategemea kilimo. Sasa mfumo huu utasema bado mkoa unatakiwa ujipange. Wanamharibia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi yake, kwa sababu stakabadhi ghalani inakwenda sambamba na vyama vya ushirika, na kanuni inatuambia katika mfumo wa stakabadhi ghalani malipo yanafanyika kwenye chama kikuu cha ushirika, hayafanyiki kwenye vyama vya msingi, yanafanyika kwenye vyama vikuu vya ushirika. Sasa tuulizane, hapa Dodoma chama kikuu cha ushirika kiko wapi? Hawa wakulima wameshaelekezwa chama kikuu cha ushirika kiko wapi, wakafuate malipo yao.
Zabibu Yusufu. Mimi ni mkulima, nimewakilisha wakulima wenzangu. Kisha vuna, wanaenda wanauza, hatukatai, wanapeleka kwenye vyama vya ushirika, lakini wakulima wenyewe warizie. Sio kwamba mkulima akandamizwe kwa nguvu. Usimnyang'anye mkulima mazao kwa nguvu, kwa sababu amepambana yeye, ametafuta shamba, mwingine amekodi shamba akalima, mbegu amenunua yeye, mbolea ametafuta yeye, kila kitu ametafuta yeye. Mkulima huyo huyo amevuna, anabeba, analeta sokoni, unamzuia, unamkamata. Ni wizi, ni unyang'anyi huo. Tuseme imefikia sasa mkoa wa Dodoma wakulima wanaanza kunyang'anywa mali zao kwa nguvu ambazo ni mazao. Na huu msimu wa mazao huu kwa mkoa wa Dodoma walianza na ufuta. Ufuta umepita salama, mahindi yapo sokoni yanapita salama, kunde zinapita salama, mtama uwele unapita salama, karanga zinapita salama. Kwa nini iwe mbaazi? Kwa nini wanawanyang'anya wakulima wa mbaazi mazao yao? Sisi tuiombe tu serikali kwa nia nzuri, serikali ya mkoa wa Dodoma wakae chini waangalie hili jambo kwamba litaleta matatizo. Tunaelekea kwenye uchaguzi, sio vizuri kuwasumbua sumbua wakulima. Unapowasumbua wakulima ndio wapiga kura wenyewe. Unapowasumbua wakulima tayari wanapata kitu ambacho wanamwona tena na mheshimiwa rais hafai, kwa sababu wamenyang'anywa. Wanaona kumbe hata mheshimiwa rais sasa anaona si wakulima hatuna thamani kwake, manake tunanyang'anywa mazao yetu. Kuna wabunge kwenye majimbo walikotoka, kuna wabunge, kuna wakuu wa wilaya wameshindwa kulikemea hili. Kwa nini? Sisi tuombe huko wanakotoka. Kuna jimbo la Kondoa vijijini kwa mheshimiwa Ashatu, kuna jimbo la Kondoa mjini kwa mheshimiwa Makoa, kuna jimbo la Chemba kwa mheshimiwa Muni, wabunge watatu.
Kuna Chamwino hapa, geti la Mtungutu liko Chamwino. Wote sasa walikemea hili swala, waangalie utaratibu mwakani, watatumia njia gani ili waweze kuileta stakabadhi ghalani ikiwa imetulia, haina kelele kwa wakulima, na iwasaidie wakulima na wenyewe waifurahie, waipokee vizuri.